Ya, mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment kwa habari zetu na kwa habari tulizozipata kutoka katika wapenyezaji wetu wa ndani ambao wapo katika sehemu mbalimbali duniani na sehemu hasa zile zenye burudani kama soka. Ni kwamba kuna taarifa ambapo kuna mkataba klabu ya Simba inaweza ikaingia ambao unaweza ukavunja rekodi kwamba wamiliki wa Manchester City ambao ni Waarabu hawa kutoka falme za Kiarabu, familia ya kifalme, ni kwamba inatafuta sasa jinsi gani inaweza kaingia katika soka la Kiafrika na kuwekeza katika soka la Kiafrika. Mkurugenzi wa makampuni haya Sheikh Mansour ambaye anamiliki shirika la ndege la Etihad Airways ambao pia ni wamiliki wa klabu ya Manchester City ya Uingereza ambayo ilikuwa ni klabu ya kawaida na sasa imekuwa ni klabu tishio katika bara la Ulaya na duniani kote. Ni kwamba wanawekeza katika soka la Kiafrika na wameangalia ni timu gani haswa ambazo zina mashabiki wengi, na katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati wamegundua klabu ya soka ya Yanga na Simba Dar es Salaam ni klabu ambazo zina mashabiki wengi, hivyo wakiwekeza pesa wanaweza wakapata mafanikio makubwa. Na kwa kuangalia, wameangalia klabu ambayo ina rekodi nzuri ambayo imepata matokeo mazuri katika mechi zake, ni kwamba ni Simba Sports Club ya Dar es Salaam. Hivyo kuna kipengele cha mkataba ambapo kinaongelea kwamba klabu ya Simba inaweza ikadhaminiwa pia na makampuni makubwa ya aina zote, hasa ambayo hayafanyi biashara za aina moja. Hivyo Mohamed Dewji, Mo Dewji yuko katika mkataba, yuko katika makubaliano ya siri na kampuni ya Etihad Airways ili kuweza kuingia katika mkataba wa pamoja kuweza kuisupport Simba iwe ya kimataifa zaidi na kuweza kusajili, kuwekeza pesa nyingi na kusajili wachezaji wengi wa kimataifa ambao wanaweza wakasababisha ifike mbali. Hivyo basi endelea kupata chochote kile kutoka kwetu na update mbalimbali kuhusu huu mkataba, tunaweza tukafahamisha, na tunaiombea Simba ipate huu mkataba kuweza kufanikisha kuwa klabu tishio kuliko zote Afrika Mashariki na Kati na Afrika nzima. Usisahau kusubscribe, kushare na comment.